Jamani, mzee akijipindua kwa dada utamlaumu? Utamlaumu? Naomba niheshimu kwamba mambo ni 21, nikiyamaliza yote nitakuwa ni waudhi sana ndugu zangu, lakini sema na mambo ya mwanamke ambayo ni haki ya mke kwa mume wake, haki ya mke kwa mume. Nisiguse kidogo na zenye chache tu. Mmoja amesema Sheikh Ahmad pale, kumpika, kumlisha mkeo, lakini pia mwanamume anatakiwa kusimamia masuhulia ya nyumba yake. Matumizi ya nyumbani ni haki ya mume. Hata mke akiwa ni waziri, hata mke akiwa ni mkurugenzi, hata mke akiwa katibu wa mbunge, hata mke akiwa ni daktari, sheria ya dini inakutaka we mume lazima umhudumie. Mwanamke akitoa huduma ndani ya nyumba, iwe kuwahudumia watoto, iwe kutoa pesa yeye kwa ajili ya chakula, ile ni nafasi yake ya ibada yake, imetenda tu wema na ihsani. Lakini mwenye haki ya kutumikia familia ni nani? Ni mwanaume. Lakini leo imebadilika, na hii naisema sana, wanaume wa leo baadhi yao, sio wote, hatufanyi kazi, hatufanyi kazi. Akiamka asubuhi kwenye dhuna, kwenye kahawa, wengine kwenye ludo, kwenye drafti, wengine wanakwenda tu kwenye video swabli kwa mazungumzo tu, na mwingine anajigamba kasa kwenye kahawa, anasema alhamdulillah, mimi bwana aishamaliza, mimi bwana nina mathna, alhamdulillah, na wake zangu wananisaidia sana. Wanakusaidia vipi? Mmoja nimempa mtaji wa 50,000 na mwingine 50,000. Asubuhi wanaamka Mswahili pale kutafuta samaki, kutafuta dagaa, wanauza, wanazunguka, wanauza, jioni wakija, alhamdulillah, tunaishi, tunasomesha watoto, siku zinakwenda, wallahi nina mathna. Jamani, sheria ya dini haikubali. Yuko shehe wangu mmoja aliyepatwa akafungishe ndoa. Alipoambiwa akafungishe ndoa, akamuuliza yule alokuja kuoa, bwana wewe una nyumba? Yule akasema mimi napanga. Akamwambia basi wewe huna haki ya kuoa mke wa pili. Akashuka akasema hiyo sheria iko wapi? Namna gani? Sasa wewe umesema unapanga tena chumba kimoja, unaoaje mke wa pili? Kwa sababu moja ya sharti za kuoa mke wa pili uwe na uwezo wa kuwatumikia hawa. Sasa mke mmoja hujamfanyia makazi yake yaliyo kamili, hujaweza kumtimizia, unawezaje kuchukua mke wa pili? Sasa kwa kuwa darasa la ndoa, ndio maana na mimi nakubali kwamba tupate muda wa kutosha tueleze.